Hello, hello, ningependa tuongee neno ambalo nimeliita "Know who you are", ama kujua wewe ni nani. Na nimesikia watu wengi huwa wanaongea vibaya, na ni kama wanasema hiyo maneno ilimtoroka, hakuwa ameplan kuiongea. Lakini mnajua hata kama mlevi anaweza kuongea vibaya, huwa anaongea ile kitu ilikuwa ndani ya moyo, pengine hakukuwa na ujasiri ya kuweza kutamka hiyo maneno. So, know who you are. Lazima tujue ama ujue wewe ni nani. Biblia inasema vile mtu anavyofikiria, vile anavyowaza, yeye ni hivyo hivyo anavyowaza. Unajua hiyo maneno, hata kama we ni mlevi, hata kama we sijui ni nini imefanyika, hiyo maneno ilikuwa kwa stock. So ukapata ujasiri ya kuitoa kwa stock ndio uiweke wazi. Na mwingine alisema ati mtu mimi akiniongea vibaya huwa ninaanza kuangalia kama hana njaa. Ati unajua ule mtu ako na njaa huwa anaongea vibaya. So know who you are. Wewe ni nani kwanza, vile unavyoongea. Unajua hiyo njaa ama pombe na nini inaweza kukufanya utoe kile ulikuwa nacho kwa stock. So vile unavyowaza ndivyo ulivyo ndani ya moyo wako, sio kutorokwa na maneno. Ni plan tu ulikuwa nayo na ukakosa ujasiri. So hiyo pombe ama njaa ama shida huwa zinakusaidia kutoa kile kitu uko nacho kwa stock. Know who you are.